Mangwasha alimfuata Lonare kutoka yale aliyosikia kutoka kwa wenziwe. Kabla hata kumwambia, aliona gari la chifu pamoja na kikosi cha askari wakiwajia kwa kusimama karibu yao. Kitambo kidogo, gari jingine lilifuata. Hili lilikuwa la mkurugenzi wa ardhi nchini Taria. Mkuu huyo wa serikali alitoka nje, akaandamana na maafisa wengine wachache. Mangwasha alishangaa kumwona mama mmoja kwa jina Gwashu akishuka pia. Alishangaa sana. Gwashu alijulikana kama kiongozi mkubwa wa Mtemi Lesulia. Alikuwa mwanabiashara maarufu mjini Taria. Alimiliki msururu wa maduka na majumba ya ghorofa yaliyopangisha matajiri wa majuu. Mangwasha alikuwa na jumba ya kifahari katika mtaa wa Majuu. Aliyapangisha kwa wafuasi wakuu wa serikalini, hata balozi kutoka nje ya nchi. Baadhi ya wateja wake pia ni wafanyabiashara wa kimataifa ambao walikuwa na makampuni makubwa nchini Taria. Mama huyo alishirikiana na vigogo wengine matajiri walifisidi mapato ya nchi. Ndio waliosababisha mfumuko wa bei wa wakati. Hawa ndio waliokuwa wakididimiza uchumi wa nchi. Waliagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kukataa kulipa ushuru. Ndio waliotumia maafisa wa ngazi za juu serikalini kuagiza bidhaa ghushi ambazo hawakulipia ushuru. Wakati mwingine bidhaa hizo zilipitishwa na maafisa wa forodha waliotoa mlungula na bidhaa zikapitishwa. Kilichomshangaza Mangwasha kujua kwake pale tu ni kuwasili kwake kwa gari ya aina la Land Rover, gari lililojulikana kama la polisi. Alimtarajia afike pale kwa gari lake la kifahari aina ya Lexus, gari lililoashiria ukwasi na utajiri wake. Kwa nini leo aletwe hapa na gari la aina hii? Kwanza yeye ni mwanabiashara, hana uhusiano mkubwa na shughuli za serikali. Isitoshe, yeye ni mwakilishi wa kundi lolote pale Matango. Mangwasha akajua bila shaka kuna jambo lililotaka kumwambia. Aidha, alijua jambo hilo lilimhusu Gwashu kwa njia moja au nyingine. Chifu Mshabaha alisimama mbele yao. Aliangaza macho akamwona Mangwasha amesimama kando ya Lonare. Alikunja uso kama mtu aliyeona kitu kisichopendeza. Tangu Mangwasha akaidi pendekezo lake la kuolewa na rafikiye, hana mamlaka kwake hata kidogo. Angelipia karamu kitambo, lakini alijua hasara itakuwa kwake. Alijua Mangwasha ni mfanyabiashara hodari sana. Hakuna mwingine ambaye angeweza kutekeleza majukumu mengi kwa pamoja bila kulala kama yeye. Alienda akawapa pole shingo upande, kisha alimwalika mkurugenzi huyo aweze kuzungumza naye. Mkurugenzi huyo aliwapa pole kwa yale yaliyowafikia, akawahakikishia kwamba serikali itachunguza chanzo cha moto huo. Lakini kabla hajaendelea, mtu mmoja alipeperusha gazeti juu na kusema, ukweli mtupu uko hapa. Haina haja ya kupoteza saa zako za kazi. Tutataka haki yetu. Vyeti vya kumiliki ardhi tunavyo. Tunajua uchaguzi mkuu uko karibu. Tunafukuzwa ili turudi makwetu tujiandikishe ili kupiga kura huko.
Mbona msiseme ukweli? Aliposema haya, watu walipiga kelele, kila mtu akawa na neno ovu la kusema. Wengine hata wakaanza kumwita mkurugenzi huyo msaliti wa kibaraka wa mzee Sulia. Fujo ilipozidi, Lonare aliamua kuutuliza umati huo. Haya, sema uliyo nayo, lakini utakuwa unakariri niliyosema. Ukweli unauma. Yule mtu aliendelea kuzungumza.
Chifu hakuweza kujizuia,
Akauliza, wewe una ithibati gani? Ngoja ueleze, usiropokwe mambo ambayo hayana msingi. Mshabaha alitamka hivyo, aliwasha moto kwa ghadhabu. Watu walirusha cheche za matusi. Pahali pale pakageuka kuwa uwanja wa kurushiana makombora ya matusi. Ilibidi Lonare apande juu ya gari lake. Alisimama na kuwaomba watu watulie. Kisha akasema, tulieni tusikie ujumbe ulioletwa na mkurugenzi kwanza. Huenda ana mengi tofauti na hayo yaliyomo magazetini. Watu walitulia, ingawa minong'ono ilishamiri. Asanteni, nisikilizeni tafadhali, mkurugenzi alianza. Sikujua hapa kuna vita. Nimekuja kuwapa pole na kuwaambia baada afisi yangu italeta blanketi, vyakula vya msaada, dawa, maji na mahema. Msituambie hayo, tuambie nani alichoma makazi yetu na kwa nini. Mtu mmoja aliyejawa na ghadhabu alidakia juu juu. Lakini kwa nini tuletewe vitu hivyo kwa sisi ni wakimbizi? Kwa nini tuchukuliwe kama watu ambao wametoroshwa na mkurupuko wa wanyama hatari? Mwingine naye alikuja juu kwa maswali. Ndiyo, serikali itajengea makao pale pale petu, si mahema na vyakula vya msaada. Sisi ni watu wa tunaweza kujikimu wenyewe kwa nguvu zetu, hatujashindwa
kujilisha wenyewe.
Mwingine naye alidakia, serikali inaanza kusajili watu
Kupiga kura hivi karibuni.
Sisi hatuna hata makao, tutajiandikisha wapi na tutapiga kura wapi? Sauni alisema kwa sauti kali. Hakuweza kujizuia tena. Lonare alimwashiria anyamaze. Chifu Mshabaha alimtazama Sauni kwa jicho kali kisha akasema, tuko hapa kutafuta suluhisho bali si kujua mambo ya upigaji kura. Naomba Bwana Mkurugenzi uendelee. Suluhisho ni kwamba haya
mahema yapelekwe
Mtango. Tuishi kwetu hadi mtu aliyetumia nyumba ajenge zingine pale pale. Hatuhami hata kwa kombora, alijibu Sauni bila kumjali yeyote. Baadhi ya wanawake akiwemo Mangwasha walimpigia makofi na vigelegele ili kumshawishi. Mkurugenzi alinyoosha mkono
kwa kuuliza kisha akasema,
chanzo cha moto bado hakijajulikana. Upelelezi umeanzishwa, lakini wanashini mkubwa msaada ya serikali, maana iko hapa kuwasaidia. Mkurugenzi alisema, kisha akaondoka na watu wake.
Mwandishi alifuata unung'uno bila kutamka neno. Watu hawakujua kilichomleta pale. Yule mwanamke hakujua tu wakati sababu.
Mangwasha aliwaambia wenzake, pengine ndiye aliyekuwa ndani ya lile gari jekundu usiku. Kunguru alimuuliza Mangwasha.
Au mmekuja hapa kwa sababu ya kibiashara? Kifo cha penzi furaha ya kunguru ati. Mnajua ana kiwanda cha mshumbati. Kesho mtamwona ameagiza vinywaji mbalimbali viletwe hapa muuziwe. Huenda hata akafungua kiduka kutoa hapa, alisema Mbungulu. Kesho ipi? Nani kasema tutakaa mahali hapa na watoto hadi kesho? Acha watuanulie mahema yale uone. Sote tutarudi makwetu, alisema Mangwasha. Punde si punde, Nazia mke wa Mtemi Lesulia aliwasili kwa gari aina ya pickup. Gari hilo lilikuwa limesheheni vyakula hasa vya watoto. Watu walishangaa kumwona pale, hata hawakudhani angetumia gari aina ile kuja pale.
Mama huyu hawapendelei watu walio na shida wala hajali maskini. Leo hii imejiwa na
Malaika gani? Ni usamaria au ni unafiki huu? Watu wakawa wanajiuliza maswali. Mangwasha alijadilishwa na ukarimu wake. Alijua hawatoki katika jamii moja. Je, hii ni njia moja ya kuwafumba macho? Alishangaa. Kama walivyotarajia, kabla ya jua kutua mahema yaliletwa. Baadhi yao wakaingia
katika hema ya
Serikali pia ilileta vyakula na lori kubwa la maji.
Afrika kuwapa maji.
Unajua, mimi ninahisi kwamba Sagilu ndiye aliyechochea tufukuzwe kutoka katika ardhi ile.
Haina haja ya kuchunguza.